Namba tano. Namba tano inahusu ulinzi na usalama. Ni vizuri sana katika eneo la ulinzi na usalama katika mataifa mbalimbali kujumlisha na nchi yetu ya Tanzania. Roho Mtakatifu alichoniambia, serikali nyingi sana za duniani zimeweka mazoea kwenye eneo la ulinzi na usalama. Wanatumia mbinu zile zile, wana mazoea. Roho wa Mungu ameniambia kwenye idara zote za ulinzi na usalama kwenye nchi zote duniani jumlisha na Tanzania, ni vizuri sana waache mazoea, kwa sababu maadui watakuja na mbinu mpya. Mwaka huu kuna roho za utekaji. Utekaji. Watanzania leo mpaka unasikia anakusimamisha, naomba lifti, hajui huyo mwenye hilo gari ni nani. Ukienda kama Nigeria hakuna atakaye kuomba lifti. Huku si tuko tunajiachia sana, naomba lifti. Watoto wako wanakula kila kitu, naomba unipe pipi. Kataza wanao wasile, wasipewe kitu na watu wasiowajua. Kataza wanao wasipewe vitu na watu wasiowajua. Huu mwaka ni mwaka wa tofauti. Sio natangaza hofu, natangaza tahadhari, kwa sababu Roho wa Mungu kashanionyesha kwamba ni mwaka wa utekaji. Ni mwaka ambao itatokea matukio ya utekaji. Kwa hiyo Roho wa Mungu akaniambia idara zote zinazohusu usalama na ulinzi waache roho ya mazoea, wabadilishe mbinu, watumie mbinu mbalimbali. Kabla nchi ya Israeli haijashambuliwa, taarifa ilitoka Misri. Rais wa Misri nadhani au kiongozi mkubwa wa Misri alipeleka taifa Israeli, akawaambia mtashambuliwa. Wao wakachukulia poa. Nini kilitokea? Walishambuliwa. Ukaguzi. Tunatoa ushauri waongeze ukaguzi. Ukienda Nigeria huwezi kupita kilomita ngapi hujakaguliwa, lazima gari isimamishwe mkaguliwe huko ndani kuna nini. Tanzania yetu ni nchi ya amani sana. Unaweza ukatoka hapa mpaka Shinyanga gari haijapekuliwa. Sasa mimi siingilii huko utaratibu na, lakini mimi watu waongeze ukaguzi, kupekuliwa. Huu ni mwaka wa ulinzi, kuongeza ulinzi.